Participate in the society like anyone else.
Huku mgomo wa madaktari ukiendelea katika baadhi za hospitali za kaunti kadhaa nchini, muungano wa wauguzi nao umetishia kushirikiana nao kwenye mgomo ili kuwajibisha serikali kutatua baadhi ya changamoto wanazopitia nyanjani. Akizungumza mjini Kakamega, katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha wauguzi Seth Panyako amesema juhudi zao kwa serikali kusuluhisha changamoto zao zimeambulia patupu, huku zaidi ya wafanyikazi wa afya 8,000 wakitarajiwa kushiriki kwenye mgomo huo. Ametaka Rais William Ruto kuondoa kima cha shilingi bilioni 3.5 kwenye bajeti ya afisi yake ya shilingi bilioni 15 kuelekeza katika Wizara ya Afya ili kushughulikia baadhi ya masuala yanayotatiza wauguzi katika kaunti 47 nchini.
We held a meeting with the CS Health, the Honorable Aden Duale, on 6th. And the least we expected from him was that budget has been allocated for our UHC staff to be absorbed from 1st of July this year. But unfortunately, he was telling us they will be absorbed in the next budget in 2026, 2027. That was simply saying that these people may not actually be absorbed after working for 5 years in what we call dubious engagements, which go against the law, go against the principle of non-discrimination and work of equal value for equal payment. My question to the president is, if you really love this country, why can't you just remove 3.5 billion from this 15 billion and allocate to UHC staff so that they can be absorbed into permanent and pensionable for them to live a decent life like other workers in Kenya? Otherwise, we are saying we have declared war, and I am optimistic and I'm 99% that the National Governing Council is going to authorize me to issue a nationwide strike. We have never gone on strike since this government came in place. But our patience and trying to work with them has turned out to be a mockery for us, for our leadership.
Wakazi wa Dunga katika kaunti ya Kisumu.